Tunahujumiwa bila ubishi. Anayejijua chawa ndani ya Simba asisubiri kuoneshwa kidole. Mapema akae kushoto, kama kuna sehemu kaandaliwa kupewa uongozi huko au nini, aende huko, atuachie.
Barua mapema andike.
Hawa ndio viongozi wamewafikisha kwenye fainali ya shirikisho kwa mara ya kwanza.
Mimi sikatai, tumefika fainali ya shirikisho barani Afrika, lakini timu performance yake tulocheza shirikisho sio ya leo. Yaani kwa mara ya kwanza kuona dabi mbovu, Simba wanatembea uwanjani. Leo tumekuja kutoa zawadi, yani sisi tuliokata viingilio vyetu tumetoza baharini. Hii aibu. Watu wanakaa wanaangalia wana dabi ya Tanzania, wanaangalia Simba inacheza hivi. Sasa wanajiuliza ilifikaje fainali kama inacheza hivi?
Yaani kama
Leo Budo yule man the match. Sawa, wa fainali kombe la shirikisho leo umemuona? Budo yule umemuona?
Budo mjinga
Eti Elie Mpanzu yule umemuona?
anagusa mpira anaanguka.
Jean Charles umemuona? Hii maana yake viongozi, nimesema tena, narudia tena, wajitathmini, wasisubiri tuwamulike vidole.
Hamna on target ya maana.
Mimi mwanachama klabu ya Simba. Muda ukifika, sasa tukaenda kwenye box, sasa tuangalie mara mbili. Mashabiki wako nyuma yetu, hawana uwezo kuingia kwenye ukumbi kwenda kupiga kura. Ila muda ukifika, tuendelee kunyanyasika, tuko tayari. Matajiri wetu Mohamed Dewji, kina Jayrutty, tulieni, msiwe na hofu. Kuna chawa wapo ndani ya Simba. Muda ukifika, tunachinja baharini.
Tunawatumbua.
Watake wasitake, Simba wanaiacha.
Wanatumbuliwa.
Kwa sababu hapa wamekimbia mapema tu. Wametoka. Mimi siwezi kumtaja mtu jina. Yeye mwenyewe anajua kwamba anaiharibu klabu ya Simba.
Anajijua.
Mapema atafute njia.
Sema ukweli.
Msema ukweli ni mpenzi wa Mwenyezi Mungu. Naweza nikamtaja fulani, kumbe kuna mwingine. Huoni huyu mwingine nimemkosea?
Na sio mmoja.
Ndio maana nimeamua kuwaonyeshea kidole. Anayejijua kiongozi amekachaguliwa na wanachama klabu ya Simba. Yoyote yule ajue, ajitathmini, akae kushoto. Dabi huwezi kuleta timu kitoto hivi. Hii aibu. Sasa tunaenda kuweka sura zetu wapi? Au wao wamekimbia saa hizi. Na sisi tukimbilie wapi? Hatuwezi kukimbia. Sisi tutasema ukweli na ukweli utabaki kuwa ukweli.
Mtakutana tu.
Viongozi wa klabu ya Simba kwenye hili wasituone wabaya, wajitathmini mapema. Wanampa msala msemaji tu. Msemaji hana shida yoyote, wanampa msala kila siku, anataka kuhojiwa, hajui ataongea nini. Hii maana yake nini? Mangungu anahojiwa, siwezi kuzungumzia mchezo leo, siku bado. Wewe kama kiongozi wa klabu ya Simba wajibu bwana, mechi ipo au haipo? Sisi tujiandae. Haya, mmeleta timu maana yake mmejiandaa nyinyi. Sisi tumekuja na viwalo vyetu. Tunakuja kuangalia burudani, tubebe kombe. Tunakuja hapa tunakuja kuzalilika. Halo, sisi sura zetu tunaweka wapi brother? Chonde chonde. Kuanzia Mangungu na watu wako. Kwenye kabineti yenu, mulikaneni humo, mutajane kabla tujaelekea kwenye uchaguzi. Sawa, huu ndio muhula wa mwisho 2025. Tajeni mapema. Mo Dewji anaweka hela nyingi, hawezi kuona aibu kama hii. Elie Mpanzu anakula shilingi ngapi? Leo anacheza mpira kama anakosa kombe, kakosa kombe la CRDB Bank kashindwa kwenda finali, kakosa kombe la shirikisho barani Afrika. Leo anakosa kombe la MDC Premier League.
Na ligi tena.
Tumepambana huko kote, ngadu kwa ngadu, kipointi kimoja.
Atoa mtihani.
Ina maana sisi tumeshindwa kushinda mchezo leo.
Kombe da moja msimu hatuna.
Humu kuna timu humu.
Ubaya ubwela umefeli.
Ubaya ubwela hujafeli. Kuna watu wanaufelisha ubaya ubwela. Tunaomba mapema mjitathmini. Je, Luti kaweka mzigo. Bisa 68 sio ndogo. Ataona Simba nyie janja janja, nimeweka hela nyingi. Mbona mpira huonekani? Dewji aliweka hela ni nyingi. Kuna watu wanataka Dewji abaki Simba, kuna timu inataka itambe kwenye taifa hili. Mafanikio ya Simba je na wauma. Unalijua yale maandamano yote unayoona kisa mafanikio ya Simba. Na mimi nikwambie tu, kama Simba itatoka kwenye ardhi ya Tanzania, itaenda kwenye ardhi tofauti na Tanzania kushiriki ligi misimu hii, hapa hakuna ligi bora, hakuna kupeleka timu nne blaza. Tunarudi kule kule tulikotoka. Kwa hiyo kuna watu wanataka kukandamiza mpira. Mimi naomba chonde chonde, ukijijua wewe chawa ndani ya Simba, basi nenda kachague mchele. Tuachie timu yetu mapema. Sio tunakaa kwenye vyombo kwenye maiki tunatamba, alafu tunakuja hapa tunakuja kuzalilika. Ah, mimi nyumbani naenda kuongea nini? Asante sana.